Enam. Ulishawahi kuwaza na kuboresha urembo wako kwa namna moja ama nyingine? Hii ni kutokana na sheria ama kanuni za kabila lako. Basi kwa kabila la Mursi pamoja na Surma ambayo yanapatikana katika nchi ya Ethiopia, utamaduni wao mkubwa ni kuweka visahani mdomoni na kuishi navyo maisha yao ya kila siku. Makabila haya ni maarufu kwa jina la kimombo lip plates au lip plug, ambayo hata baadhi ya waigizaji katika filamu uliweza kuwaona. Mfano Black Panther walitumia kabila hili linalopatikana nchini Ethiopia kuweka uhalisia makabila katika bara la Afrika. Yapo baadhi ya makabila barani Afrika yenye tamaduni kama hizi za Mursi, hasa watu wa Sahara na baadhi ya Wamakonde kutoka nchini Tanzania. Vyanzo vingi vimedokeza kwamba saizi au ukubwa wa sahani ya mdomoni ni ishara ya umuhimu wa uchumi katika jamii husika, ingawaje wakati mwingine ni kwa sababu ya asili ya ngozi ya binadamu kutokana na ukubwa wa maumbile ya mtu, na wengine huamua kuikuza zaidi ili kuvutia na kuwa urembo katika jamii yake. Miongoni mwa makabila ya Surma na Mursi ni watu kutoka bonde la mto Omo nchini Ethiopia. Kati ya miezi 6 na 12 kabla ya wasichana kuolewa, ndio kipindi ambacho watoto hao wa kike hutobolewa mdomo na mama mzazi ama jamaa wa karibu na familia. Kitendo hiko cha kutobolewa mdomo na kuanza kuvaa sahani kawaida huanzia umri kati ya miaka 15 na 18. Mwanzoni msichana hutobolewa chini ya lipsi za mdomo wake, tundu likiwa na urefu wa sentimita 1 hadi 2, ambapo kijiti kidogo cha mbao huingizwa kwenye tundu hilo. Kupona kwa jeraha huchukua takribani wiki 2 hadi 3, kisha hutolewa kijiti kilichowekwa mwanzoni na kuongezewa kikubwa zaidi ya hiko kinachotolewa. Kisha sahani ya kwanza ambayo huwa inatengenezwa kwa kutumia udongo huingizwa kwenye tundu hilo. Kila msichana huanza kutengeneza sahani yake mwenyewe, huku akinakshi nakshi kwa mapambo anayoyapenda zaidi na kuanza kuiweka katika mdomo. Kipenyo cha mwisho cha lipsi ni kati ya sentimita 8 mpaka 20. Mnamo mwaka 1990, Beckwith na Carter walidai kwamba wanawake wa Mursi na Surma saizi ya ukubwa wa sahani zao za mdomo huonyesha idadi ya ng'ombe waliolipwa katika mahari. Wakati mwanasaikolojia Tarton, ambaye yeye alifanya tafiti la kabila hilo, anasema kwa miaka 30 amepingana na hilo, huku wakati Latosti akidai kuwa wanawake wengi wa Mursi hutumia sahani zao za midomo kuonyesha thamani ya nguvu ya mwanamke husika katika mazungumzo ama vikao. Hata hivyo, kutokana na utandawazi uliopo hivi sasa, wasichana wengi wa jamii hiyo ya Mursi na Surma wenye umri kati ya miaka 13 mpaka 18 wamekuwa wakiamua kuvaa sahani hizo za mdomo ama kutovaa, huku mapambo hayo yakichukuliwa kama sehemu ya kivutio cha watalii. Kuna tamaduni nyingi sana za Afrika, sitaki nikumalizie uhondo, ila next time nitakuja kukueleza makabila yenye kushangaza zaidi. Leo nimekugusia kidogo tu kuhusiana na kabila la Mursi. Jina langu ni Nuhu Suleiman. Usisahau pia kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii, Instagram kama Nyika Times, Facebook na YouTube kama Run Tanzania Initiative. See you next time.